Wakizungumza na Azam TV, wakazi hao wa kijiji cha Ikola wameiomba serikali kuwatafutia maeneo haraka zaidi kwa kuwa maeneo yao yameshaharibikiwa na maji na kusababisha mazingira yao kutokuwa salama kwa afya zao.
Maji yalijaa topu jamani, matokeo yake nyumba ikasambaratika na matofali mengine ndio yale pale yale pale uliyoona.
Kwa hiyo kama mnavyoiona kwamba mtumbwi huu ndio baki tunatumia kwenda ziwani kutoa maji masafi, sababu tayari eneo hili maji yote ni machafu kutokana na athari ya maji.
Tunaomba nani viongozi watusaidie angalau watuwekee hata nani wasogeze madawa jirani, maana wakati wote tunaweza tukapata kipindupindu.
Naye mtendaji kata wa kijiji hicho amesema tayari wameshachukua hatua kadhaa ambazo zinaweza zikawasaidia wananchi hao katika kujikinga na magonjwa ya milipuko.
Tuko kwenye ukingo wa ziwa. Kwa hiyo tuliona kwamba vile vyoo vilivyofumuka vinaweza vikaleta athari ya kipindupindu, na athari inaweza ikatokana na utumiaji wa maji ya ziwa. Kwa hiyo tulifika mahali tumewapiga watu marufuku kuteka maji ya ziwani, badala yake watumie maji ya bomba ili.
Hii ndo hali halisi ambayo imewakumba wanakijiji wa Ikola katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, ambapo matokeo haya yametokea baada ya ziwa Tanganyika kufurika na kufanya maeneo mengi ya watu kukosa makazi. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam News.